Tunajifunza kwa habari ya hekima ya kweli ya Mungu jioni ya leo. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Tunaenda kujifunza hapa. Neno la Bwana linasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa habari ya hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mtume Paulo alikuwa akisema na kanisa la Korinto ya kwamba hakuhubiri kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitamani kuhubiri kwa namna ambavyo angeweza, lakini anasema alihubiri katika Roho na katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hakuwa na maneno ya kuweza kuwashawishi au watu ili waweze kusikiliza ile hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mtume Paulo ya kwamba alihubiri ile kweli ya Injili ambayo ililenga ukombozi kwa njia ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ilikuwa juu ya Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hekima ile akupokea kwa namna ya akili za kibinadamu, na kwa sababu injili ile aliyokuwa ameibeba ilikuwa ni injili ambayo imebeba ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni injili ya Kristo Yesu. Akasema ya kwamba nilikuwa nipo katika hali ya matetemeko na hofu, lakini kwa sababu injili niliyokuwa nimebeba ilikuwa imebeba ukombozi kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa ajili ya watu wake, hivyo sikuhubiri kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali nilihubiri katika uwezo wa Roho na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 4, katika nilihubiri na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mtume Paulo alitembea huko na huko kwa ajili ya kuitangaza ile injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alibeba ile dhamiri kamili, alibeba ule moyo kamili wa Kristo Yesu, na ndio maana akasema mtu yoyote atakayehubiri injili tofauti na hii nafanyaje? Na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo alikuwa ameibeba ile injili ambayo imelenga ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nilikuwa na dalili za nini? Za Roho Mtakatifu na nguvu, kutokana na ile hali ambayo alikuwa ameipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema sikunena kwa habari ya ufahamu wangu, sikunena kwa habari ya kuwafurahisha wengine, bali nilinena katika Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mtume Paulo alikuwa amebeba injili ya kweli, na ndio maana akasema sikuja kwa akili zangu wala sikuja kuhubiria hii injili kwa namna yote ile, kwa sababu kimwili nina hofu.
Asifiwe sana. Anasema ya kwamba katika Wakorintho sura hii ya kwanza mstari wa 18, Wakorintho wa kwanza, turudi kwenye Wakorintho wa kwanza mstari wa 18 mpaka 24, neno la Bwana linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mtume Paulo akijaribu kuelezea habari ya hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine neno la msalaba wanalichukulia kwamba ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tuaminio, neno la msalaba kwetu sisi ni hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la msalaba kwa habari ya dhambi, kwa yule mtu ambaye bado hajamwamini vizuri Kristo, anaweza akachukulia kwamba ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tuliokuwepo ndani ya Kristo Yesu, neno la msalaba kwetu ni uponyaji, neno la msalaba kwetu sisi ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akasema ya kwamba yu wapi mwenye hekima? Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima za kibinadamu zina ukomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haziwezi kugusa zile nguvu za Mungu, haiwezi kugusa mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili za binadamu haziwezi kufikia ule moyo wa Kristo Yesu, wala huwezi kugusa. Na ndio maana anasema, je, Mungu akuwafanya wenye hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya duniani ni upumbavu, ila dunia isipopata kumjua Mungu haitoweza kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Mtume Paulo alikuwa anaenda kwa hekima, akiwafikia wale ambao hawajaamini, akijua ya kwamba wana elimu ndani yao ambayo ilikuwa inawapofusha fikra. Wana elimu ndani yao ambao walikuwepo mioyo yao haijafanyaje, haijakaa sawasawa, kwa sababu kuna elimu ndani yao iliyokuwepo tofauti na elimu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tunaona ya kwamba kulikuwa kuna hekima ya kibinadamu ambao wao wakiitazama waliona ya kwamba inafaa sana kuenenda katika hekima hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema dunia nzima isipoweza kupokea elimu ya kumjua Mungu tayari haina nini? Haina hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunamwona huyu Mtume Paulo aliangalia vitu kadha wa kadha kwa ajili ya ile hekima ya kiungu aliyokuwepo nayo ndani yake, kwa ajili ya kuwafikia wale wengine, kwa ajili ya kugusa mioyo ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunaona zile dalili katika Roho na uwezo wa Mungu ulikuwa ukimfurikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuhubiri kwa mapenzi yake, hakuhubiri kwa matakwa yake, bali ni katika dalili za Roho Mtakatifu. Tutaenda kuangalia vitu vinne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya Mtume Paulo, namna ambavyo aliweza kusimama na hii hekima ya kweli ya Mungu katika kuhubiri kwake, katika dalili za Roho Mtakatifu na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema kitu cha kwanza, anasema Injili aliyokuwa anaihubiri Mtume Paulo, Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa iko katika kuichoma mioyo ya watu ili kumgeukia nani? Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo injili ambayo alitembea nayo. Lakini alilenga nini? Alilenga kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Alilenga kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Ukiangalia katika Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 8, Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 8, neno la Bwana linasema, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawamwamini, hawaniamini mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ni Roho Mtakatifu hapa alikuwa anazungumziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya haki, dhambi pamoja na hukumu. Anaambiwa atakapokuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona moja kwa moja hii ndio injili ambayo tunatakiwa tufanyaje? Tuihubiri sisi kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuhubiri sisi kama wana wa Mungu, kwa sababu kupitia injili hii ndiyo imebeba kuchoma mioyo ya wenye dhambi ili kumgeukia Kristo Yesu. Imechoma mioyo ndani ya watu, hata kulikuwa kuna chembe chembe ndogo za dhambi hapa za uharibifu zinaanza kuingia ndani ya mtu. Kupitia injili hii itamgeuza huyo mtu na kuelekea katika ile hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya Mungu ni kumjua Mungu. Ni kumjua Mungu katika sheria zake, amri zake na kanuni zake. Hiyo ndio hekima ya kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutaka kutenda yale ya kupasayo kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kuna habari za injili tofauti tofauti, lakini injili hizi hazilengi kuchoma mioyo ama kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi kama watoto wa Mungu tunapata kielelezo kwa Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona injili yake ililenga kuchoma mioyo ya watu na watu wakaweza kumgeukia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 2:36-41. Matendo sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 41. Neno la Bwana linasema, basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo aliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Na waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo injili ambayo tunatakiwa tuihubiri. Tunapotoa lile neno, ni lazima likaguse mioyo ya watu. Ni lazima likachome mioyo ya watu ili liweze Wakasema tutendeje basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikata shauri wafanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu injili aliyoibeba Petro ilikuwa ni ubiri, ni injili ambayo imebeba injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihubiri katika roho, alihubiri katika nguvu. Hata wale watu wakasema tutendeje basi? Akasema tubuni na mkabatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajaribu kuona namna ambavyo tunaweza kutembea na ile hekima ya kiungu kama watumishi wa Mungu, ili tuweze kugusa ule moyo wa Mungu kwa kuwafikia watu wake na kuhubiri ile kweli ya Kristo ambayo ndiyo hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Petro, watu walichomwa mioyo baada ya kusikia lile neno, wakaona hatuwezi tena kurudi katika ile hekima ya kibinadamu, hatuwezi tena kurudia yale maisha ambayo tuliyazoea, tufanye nini basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa tubuni na mkabatizwe, ndipo mtaweza kuambatana na nini, ama mtaweza kumjua Mungu na mdumu katika mafundisho ya mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona baada ya kutubu na kubatizwa walidumu katika fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakiendelea kuumega mkate mara kwa mara. Tunaposema kudumu katika fundisho, waliketi wakaendelea kufundishwa, na kadri walivyokuwa wanaendelea kufundishwa kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, wale watu walikuwa wanaendelea kupokea badiliko jipya ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao ya kila siku, kwa sababu walikipokea kile kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile kitu baada ya kukipokea tayari kilikuwa kina nguvu ya kuwabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukasema ya kwamba mbona kuna watu ambao hawawezi kutembea katika lile badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu anapomtumia mtumishi wake kwa ajili ya kuhubiri, uwe na uhakika ya kwamba lile neno limetoka kwa wakati huo kwa ajili ya kumbadilisha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana mtu huyo hajadumu katika ile hali ya hilo fundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaambiwa tuwe watu wa kusikia na kutendea kazi neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tuwe watendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona mitume walihubiri katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, na ndivyo hivyo hata sasa tunaona katika makanisa yetu neno linatoka linahubiriwa katika uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini watu wanashindwa kuipokea ile kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunatakiwa turudi katika msingi wa kudumu katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kitu cha pili ni kuwa shahidi wa nguvu za wokovu za Kristo aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorinto sura ya 5, Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Alikuwa ni shahidi wa wokovu kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona akiwa alikuwa akikemea dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akikemea dhambi. Ukisoma hii Wakorinto sura ya kwanza, huu mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawakemea kwa habari ya dhambi. Kuna dhambi iliingia katikati ya nini? Katikati ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, nitasoma huu mstari wa kwanza, nitaisoma tu yote. Kuna dhambi iliingia, anasema yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo.
Katika jina la Bwana kana kwamba nikiwapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dhambi iliingia ndani ya kanisa, lakini Paulo akawaambia ya kwamba ninasikia kuna dhambi imeingia hapo ndani ya kanisa, lakini mimi sipo katika mwili pamoja na nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyie mliokuwepo hapo, na kwa sababu na mimi roho wangu anaenda pamoja nanyi, Bwana Yesu asifiwe sana, lazima mkemee dhambi, lazima muhukumu. Mimi hata nisipokuwepo hapo, bado roho wangu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anawaambia watu wa kanisa la Korintho kuna dhambi ilikuwa imeingia. Kwa hiyo tunaona aliweza kuwa shahidi kwa ajili ya nguvu za nani? Nguvu ya wokovu kwa ajili ya wale watu kwa habari ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia mimi sikuwa na ninyi kimwili, lakini kiroho bado nilitembea na nyie kwa sababu ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nini tunafundishwa kwa habari ya kuwa shahidi mwema ama kuwa shahidi ambaye umebeba wokovu ule wa Kristo Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kiongozi wetu hayupo, yamkini Paulo wetu alikuwa hayupo, lakini kwa sababu tulidumu katika lile fundisho, Bwana Yesu asifiwe sana, ni lazima tusimame katika ule msingi. Ikiwemo dhambi ni lazima ikemewe, ikiwemo namna yote ya uharibifu ni lazima tuchukue hatua, kwa sababu yule tuliyekuwepo naye anaongozwa na nguvu na roho za Roho Mtakatifu kwa sababu ya injili aliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma hii sura ya 5 yote unaona ya kwamba kulikuwa kuna dhambi zinatendeka, lakini kwa sababu alisema kwamba Mtume Paulo sasa hivi hayupo, kila mtu alifumbia dhambi ile, alifumbia macho ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Paulo akamwambia kwamba mimi natembea na nyie hata katika roho. Kimwili sikuwa na nyie, lakini natembea na nyie katika nini? Katika roho. Kwa sababu nimebeba injili ambayo imelenga ukombozi, nimebeba injili isiyogoshiwa. Ni lazima kile kilichokuwa msingi kiendelezwe hata kama sipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dhambi zilikuwa zinaendelea ndani ya kanisa. Anasema huu mstari wa 4, katika jina la Bwana Yesu Kristo, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, yaani pamoja na roho ya huyo mpako mafuta ambao mko chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjitahidi, anasema pamoja na uwezo wa Bwana wangu Yesu, Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dhambi ilitendeka katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkusanyikapo ni heri mkamtoa huyo shetani aliyeingia ndani ya hiyo nafsi, ndani ya huo mwili, ili jina la Bwana liendelee kufanyaje? Kutukuzwa. Yakini kuna dhambi hata haijatendeka ndani ya mwili, lakini bado ipo ndani ya mawazo, lakini ipo ndani ya nafsi, inataka kuzaa. Tunaambiwa tukusanyikapo, hata kama mpakwa mafuta yule aliyeachilia mafuta hayupo Paulo wetu, tunatakiwa sisi tusimame katika ile injili ya kweli ya ukombozi, kuwakomboa hao waliokamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Paulo anaporudi analikuta kanisa likiwa liko sawasawa katika ule msingi, kwa sababu anasema nilipokuwa sipo kimwili, kiroho nilikuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Mtume Paulo aliweza kuwafundisha watu injili ambayo yeye alitembea nayo, ambayo haijagoshiwa. Ndivyo hivyo hata sisi kanisa leo hii tunapofundishwa tunatakiwa tudumu katika Hilo fundisho ili ule mwili ama ile roho ambayo iliachiliwa ndani yetu tuenende sawasawa na yale mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona injili ya Paulo ilikuwa imesimama, na ndivyo hivyo akataka na watoto wake wanyooke. Akasema hii injili yoyote atakayegeuza na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni malaika, ikiwa ni mtu wa namna yote ile, na alaaniwe. Kwa sababu gani? Alitaka ule msingi ambao aliupata kwa Kristo Yesu uendelee kusimama. Hiyo ndiyo hekima ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Wakorintho tena, ukisoma hii sura ya 6 yote, Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nitasoma tu mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kuisoma kwa muda wako. Anasema hivi, bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambavyo